Mahakama leo imepigwa jeki kufuatia kuapishwa kwa majaji 20 wapya wa mahakama kuu katika hafla iliyoongozwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi.
I will at all times.
Uteuzi huo mpya umefanyika baada ya majaji 13 wa mahakama kuu kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama ya rufaa.
You have told us this morning is that you will be impartial and that you will not be influenced by ethnicity or religion, and that fear and favor and bias and ill will and prejudice will not laze your judgments.
Rais Ruto amewaambia majaji wasikubali shinikizo kutoka nje kubatilisha maamuzi yao, huku akiwataka wazingatie katiba na sheria za Kenya.
That you will always do that which is impartial, and you will not submit or succumb to blackmail, intimidation, or threats from any corner.
Ruto akiwashauri wawajibike ili warejeshe hadhi ya mahakama isiyokuwa na ufisadi.
You will also mind about the institution of the judiciary, an institution that has a mandate, and that you will ensure that the judiciary is dignified and is respected.
Jaji Mkuu Martha Koome amesema majaji hao watasaidia katika utoaji wa huduma kwa haraka. Giverson Maina, K24, Nairobi.